Masanja Television, we do gospel.
Yes, mtazamaji wa Masanja TV karibu sana. Hii ni Masanja TV. Niseme asante kwa wewe ambaye kimsingi ulifanyika mwanafamilia na umefanyika mwanafamilia na unaendelea kufanyika mwanafamilia kwa Masanja Television tangu tulipoanza mwaka jana mpaka kufikia hivi leo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yako. Umekuwa mtu wa karibu kwetu kupitia kwenye social networks zetu zote kama Masanja TV, kuna hapa YouTube, lakini pia Masanja __ TV, Instagram, bila kusahau Facebook pamoja na Twitter kama Masanja TV. Na leo hii mimi Morris Mungunda nimekusogezea exclusive moja ama exclusive interview moja kubwa kuliko na CEO, mkurugenzi mtendaji, Street Pastor, bosi lao, baba la baba. Ukitaja makomedian wakubwa Tanzania wache kutaja jina lake, na ndo anayeongoza mpaka sasa hivi ninavyosema hivi. Na si mwingine huyu anaitwa ni mkulima, mkulima wa kisasa kabisa mwenye mchele wake unaitwa Masanja Rice, bosi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina, amina. Shwari. Mbona nimekema ninayo mic.
Salama. Nakupa tena mic, akati na mic wenge wa kazi. Naogopa kusije kafukuzwa kazi tena hapa.
Ninayo mic. Niambie mwanangu.
Asafi. Moja kati ya kitu ambacho nimekuitia leo kuweza kuzungumza ni pamoja na swala ambalo limetokea leo. Kama mkurugenzi, kama kiongozi umeonekana na vijana wako ukawachukua wote na wote tulikuwepo huko kuweza kwenda kusaidia moja kati ya kituo cha watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu.
Yeah.
Kitu gani kimekusukuma kuweza kufanya kwa kitu?
Jambo la kwanza kwenye maisha, kwanza ninawasalimia katika jina la Yesu ambao mnatuangalia, na binafsi pia nashukuru kwa sababu napata nafasi ya kuonekana live. Lakini niseme tu kile ambacho tumekifanya siku ya leo ni sehemu tu ya maisha yetu kukifanya, kwa sababu ninachoamini Mungu anatubariki ili tuwe baraka kwa wengine. Kwa hiyo tulichokifanya ni sehemu ambayo ya maisha tumekuwa tukifanya mara nyingi. Sema leo tupata neema ya kwenda live, ndio maana matukio kama hayo yameonekana na nini, lakini most of time tunafanyaga tu kimya kimya, lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya leo.
Yes, asante kwa hilo. Pamoja na hayo yote umeonekana ulikuwa una watu ambao uliwachukua na kwenda kuzunguka nao huko. Tutegemee mwendelezo wa hiki kinachofanyika ama ni hii tu kwa sababu una hivyo imetokea tu kuna watu wamekusupport umeweza kufanya hivyo?
Actually, okay, tunachokifanya kwenye hii program ambayo tumeifanya leo, kama ambavyo watu wameona jina lake, si unaona kilivyoandikwa hapa eh?
Yes.
Nasema
Let's show love.
LSL ambayo kirefu chake ni Let's Show Love. Hii ni programu endelevu ambayo tunachoamini kitu kimoja kwamba kila mtu anaelewa maana ya upendo. Upendo hautaishia kwenye kumwambia mtu nakupenda, haitotosha. Kwa hiyo tunataka kufanya kitu ambacho ni endelevu, hakina mwisho, na tumejiwekea utaratibu kwamba kila mwisho wa mwezi sisi kama familia ya Masanja Rice, Masanja TV, tutakuwa tunajitoa kwenda kuwasaidia watu mbalimbali wenye uhitaji, lakini sio wa binafsi kiasi cha kusema sisi tu tunataka kwenda kama sisi. Ndio maana idea hii huwa tunaiweka ubaoni ili kila mtu anayetaka kushiriki baraka hizo aweze kupata hiyo nafasi. Kwa hiyo niendelee kutoa wito na shukrani za dhati kabisa kwa ajili ya ndugu zangu ambao mara tu waliposikia tangazo la kipindi hiki, japo ilikuwa kwa muda mfupi kama siku mbili tu, lakini wakajitoa. Na nazo shukrani za dhati kabisa kwa ajili ya rafiki yangu Mark, wengi wanamjua kama Mark Juice. Wengi wanashangaa vile ambavyo msafara wa leo umekuwa, tumeambatana na ile gari yao ambao huwa wanatumia kuuzia juice kwenye event zao, na wakati Mark angeweza kusema tu mimi nawapa juice kwa sababu juice mnazohitaji naweza kuwekea kwenye yale madel na mkaenda nayo tu, itakuwa haziwezi kuwa za moto.
Yes.
Lakini pia kwenye hicho kituo wana freezer, wangeweza kusema tunawapa, mkifika pale ziwekeni kwenye freezer hadi muda ambao watoto watahitaji muwape, lakini wametoa gari yao iweze kuambatana na sisi, kwa maana biashara zake kama walikuwa na mpango leo wa kutoka zinasimama ili aende akasaidia watoto aweze kupata juice. Kwa hiyo nikushukuru sana Mark na uongozi mzima wa Mark Juice kwa ajili ya moyo huo. Niseme tu hicho mlichokifanya hakiwezi kuwa kimepotea. Haujapanda hiyo mbegu yako kwenye udongo wenye miba. Mungu anaziona sana sadaka na Mungu anaheshimu hiyo. Biblia inasema dini iliyo safi ni kuwajali yatima na wajane. Ukiacha majengo ya madini na madhehebu tulionayo, Mungu anaheshimu sana vile ambavyo unaweza kuwasaidia yatima na wajane. Kwa hiyo hicho alichokifanya ndugu zangu kimekuwa baraka sana kwenye maisha ya watoto. Lakini zaidi ya yeye pia kuna dada yangu anaitwa Isaria Boutique, wako pale pembeni ya Mlimani City. Wakati nilimshirikisha hii idea akasema, ya kwanza nashukuru kwa sababu hata watoto wangu wamekuwa wako likizo sasa hivi, na kwa ajili hiyo ninatamani nao wajifunze kuona kwamba wako watoto wenzao wanaishi kwenye mazingira gani. Kwa hiyo natamani na wao wawe part ya hiyo kitu. Na cha kushangaza, Utaona kama wale watoto wa Isaria ni watoto familia bora, hata ukiangalia sura zao unajua kabisa kwenye freezer yao hakukosi sausage, yogurt na nini, hata ukimwangalia mtoto it can tell, unaelewa? Lakini umeona wale watoto walivyojichanganya kule, wakisikia nyimbo yani akili hazitulii, wanataka kuimbisha, wanajimix na watoto, hamna hata zile za kusema ah, kuja nikae pembeni, unajua mimi familia bora, unajua kuna vile vitoto vinavyovimbaga vile, unajua Lakini watoto wamejimix.
Vinajisikia, yeah, yes.
Lakini nilichojifunza kutoka pale ni kwamba kumbe hivi vitu sometimes tunaweza kudhani ni kwa sababu tu tunaenda kupeleka kitu, kumbe ni zaidi ya shule kwa ajili ya familia na vizazi vyetu. Kama mtoto wako hajajifunza kwa habari hii, kumbuka tu ya kwamba hatuna guarantee ya maisha tunayoishi. Wale watoto ambao leo tunawaita yatima hawakupangwa kuwa yatima, lakini walikuwa na wazazi wao, wazazi wao wakafariki, watoto wakajipata mayatima. Maisha ambayo wanaishi leo pengine hawakuwahi kuya experience kabla. Walikuwa na familia zao wanaishi vizuri, lakini wamejipata pale. Kwa hiyo unavyoruhusu mtoto wako ambaye unaishi naye vizuri, kila kitu kiko nyumbani, aweze kukanyaga kwenye vituo kama vile, unamtengenezea shule mtoto kichwani kuweza kujua kumbe hata home wakati mimi ninachukua chakula ninakimwaga, kuna watoto wenye umri wangu wanaishi katika mazingira magumu sana, hawana hata ikiwa tunachokimwaga home. Kwa hiyo unajenga akili kwa mtoto kujua kwamba aanze kuheshimu vitu, asiishi kwa jeuri, kwa sababu anajua umri ule ule alionao kuna watoto wako hawana nguo, wanaletewa nguo ambazo wengine wamezivaa. Hatujisikii vizuri kufanya hivyo, lakini inabidi tufanye hivyo. Mimi pia nimeshawahi kutoa nguo zangu nyingi kusaidia vijana ambao ni hawana uwezo. Naelewa. Huwa sijisikii vizuri, lakini unafanya nini sasa? Wakati unajua kabisa unazo tatu na wewe unavaa mbili, unasema fine, hii moja acha nitoe nimsaidie mwenzangu. Tulikuwa tuna wish kuwa na kwenda kuchukua kwenda kwenye maduka kwenda kuchukua vitu vipya, lakini tuwaletee wale watoto, lakini kama uwezo hauruhusu, tunakuomba wewe ambaye una t-shirt tatu tusaidie moja, tuwagee hao wenzetu wenye uhitaji. Na kwa kufanya hivi tunajenga upendo, lakini pia ni afya yako kuona umemsaidia mtu mwingine, inakujenga wewe mwenyewe kiafya, na msingi wa akili yako unakuwa kwenye msingi ambao unasema nimewahi kumsaidia mtu, kwa sababu kiukweli kwenye maisha ambao ya watu ambao wanatuangalia sasa hizi kuna kundi kubwa la watu hawajawahi kusaidia kwenye maisha. Hujawahi kufanya kitu kwa mtu. Zaidi ya yote umewahi kusema maneno mabaya kwa watu. Yaani uliwahi kuona watu wanafanya hivi ukawaataki kwa maneno mazito, pengine wanajifanyisha na vitu vya namna hii. Hujawahi kusaidia. Lakini unaona maisha yanaenda, haujawahi kujuta kwa hayo unayoyafanya. Sasa vinavyotokea kwenye maisha ni kwamba inawezekana leo vitu vikawa sawa sawa, lakini hatujui kesho yake itakuwaje, kwa sababu sisi kama mimi kama mzazi nina watoto wangu, na nawaambiaga mara zote navyoongea kwamba katika kitu ambacho sitamani kitokee mbele yangu ni kitu kinaitwa kifo. Natakaga kama kufa nife wakati yani ile nishakongoloka, yani sina faida tena, sio saizi, lakini mipango iko bado mkononi kwa Mungu, sio?
Yes.
Sasa ninachoweza nasema hivi ni hiki ninachokifanya leo, hii mbegu ambayo ninaipanda leo, mimi kama mwenye familia najua kuna mtu atakuja kufanya kitu kwa watoto wangu, whether niko mzima au nimekufa. Kwa sababu mwisho wa siku mimi sitembei, sizururi kote na watoto wangu. Hapa ninapozungumza, wanangu wako boarding, wanaishi na watu tofauti, unaelewa? Sasa Mungu anaheshimu sana mimi ninachokifanya kwa mtu, kwa sababu kwa kipimo kile kile unachompimia mtu ndicho hicho utakachopimiwa.
Ndicho utakachopimiwa, yes.
Kwa hiyo kwa kadri wewe unavyojitoa kwa ajili ya kusapoti watoto wa wenzio, ndivyo kiwango hicho cha Mungu anaheshimu pia kwenda kuilea familia yako. Utashangaa wale watoto mwangalie mtoto alikuwa anaomba pale kwenye kituo, angalia yale maneno anavyoyasema. Yaani unakaa unajaribu kuwaza, angalia yule dada mwenye kituo, maneno alikuwa anaongea pale, vitendo alizowahi kufanyiwa. Lakini leo tunaweza kaa tunakula chips yai, hatujui kama kuna watu wamepita kwenye show za namna hiyo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetusukuma kwenda, na nitoe wito tu kwamba mwezi ujao hatujui tutaenda wapi, lakini tutatafuta watu wenye uhitaji wa namna yote. Sio lazima wawe yatima, wanaweza kuwa wajane, wanaweza kuwa wazee wenye uhitaji, wanaweza kuwa wagonjwa hospitalini, wowote wale ambao wana uhitaji. Then tunatoa kidogo tulicho nacho, tunapeleka. Tunaamini kabisa hatutafulia kwa kufanya hivi kila mwezi.
Amina.
Na wewe ukitaka kusupport, karibu twende pamoja. Yani sio tu lazima utoe kitu alafu ubaki nyumbani. Ni vizuri pia hata wewe ukajiunga na sisi kama ambavyo leo watu walijiunga na sisi tukaenda pamoja. Lakini pia kama hujisikii kutoa pia kausha. Yani haitasaidia. Yani sio kwamba usipotoa idea hii haitaendelea. Unaelewa? Yani hii tunajaribu kukushirikisha hizi baraka, lakini usipokuwa tayari pia kufanya unakausha afu fresh, usiongee. Yani usijisikie vibaya, yani kwamba no ananilazimisha. Hamna mtu anamlazimisha. Kwa hiyo ndio ilikuwa idea.
Okay, LSL Let's Show Love. Idea hii ilitoka kwa nani na nini malengo yake ya baadaye?
Okay, that is my idea. Na malengo yake ni kusaidia. When we speak about showing love to each other, tunazungumza kwa habari ya amri ambayo tumefundishwa. Amri iliyo kuu ni upendo. So upendo sio wa kutamka, ni upendo wa kufanya kitu. Naelewa?
Yes.
Tunataka upendo wa vitendo, yani unafanya kitu kwa kuonyesha upendo, sio lazima useme. Mimi nikiwa nakupenda Morris, sio lazima nikuambie. Kuna vitu nikifanya unajua huyu jamaa ananikubali, huyu jamaa ananipenda, ananitakia mema. Na kuna kitu nikikifanya hata kama sijakwambia unajua jamaa hanitakii mema.
Sawa.
Umeelewa?
Yes.
Kuna watu hawaelewani na watu sio kwa sababu walizungumza, ni kwa sababu tu ya vitu ambavyo mtu anamfanyia mtu, yani hata hamu ya kuonana naye huna. Sasa sema yani huyu hanitakii mema kabisa. Unaelewa? Kwa hiyo tunataka tuone vitendo vinavyoongea. Tunataka tufanye vitendo vinavyozungumza. Kwa hiyo kwa kufanya hivi tunaamini kwamba Let's Show Love ni program ambayo itakuwa inafanya kazi endelevu za kuwasaidia wenzetu wenye uhitaji. Yeah.
Sawa. Niko na mkurugenzi tajiri, bosi, street pastor, anaitwa Masanja Mkandamizaji, Masanja Mchele, Masanja Rice.
Hamna neno lingine kama bilionea nini. Napenda maneno mazuri actually, unaelewa?
Billionaire. Yes.
Yeah, napenda kuongeleshwa vitu vizuri, unaelewa?
Vizuri vizuri vikubwa.
Yeah.
Sawa. Siku hizi kuna mtu mmoja aliyekuniambia akasema, Wakristo wengi sana sana walokole wengi wao ni wachoyo. Wewe kama mchungaji na experience ambayo unao unapozunguka hasa katika hiki ambacho unataka kukifanya, maana ni lengo ambalo yani sisi ndio tulikuwa tuwe waasisi wakubwa kuweza kuhamasisha upendo kwa watu, yani sisi ndio tuwapende watu wengi kuliko watu wengine wa nje ambao hawafahamu kabisa wokovu. Wewe kama mchungaji, tangu umetembea kwenye makanisa unafahamu na umeweza kupitia sehemu nyingi, nini wito wako kwa wao ambao unahisi inawezekana upendo kwao umepungua kwao sana sana, na sisi ambao tutakuwa tuwe na upendo mkubwa zaidi, lakini kumepungua kwetu zaidi?
Jambo la kwanza, uchoyo sio tu wa Mkristo, sio tu wa Muislamu. Uchoyo ni tabia. Unaelewa? Uchoyo ni tabia. Yeyote anaweza akawa na tabia ya uchoyo, unaelewa? Kwa sababu hamna sehemu unayoenda kufundishwa uchoyo.
Yes.
Yaani ni just ni katabia tu mtu anakuwa nako. Kwa hiyo akana Ukristo, akana Uislamu, akana unini. Na mimi niweze kusema tu kitu kimoja. Kuna wakati tunaiona jamii yetu kama ni ya kichoyo, lakini kumbe haijashirikishwa vitu. Unaelewa? Ukiwa na jambo unataka kuishirikisha jamii, let's say ya Kitanzania, ukiliweka tu jambo lako kwenye media, oh, naomba mchangie. Kila mtu anasema no, inawezekana halinihusu mimi, linawahusu watu fulani, ndio maana wamewekewa hapo na nini na nini na nini. Ndio maana sisi kama brand ambayo imetengeneza hii kitu ya Let's Show Love, tunajaribu kusema kwamba idea hii sio ya kidini, idea hii ya Let's Show Love sio ya kidini, idea hii sio ya kichama, sio ya kitaifa, ni idea ya kila mmoja ambaye anaamini Mungu aliwahi kufanya kitu katikati ya maisha yake, kiasi ambacho ukitoa 1000 kwenye hela yako haufi. Yaani ukiona tu kwamba kuna neema ambayo Mungu amekubariki nayo, na kiasi ambacho ukipunguza 1000 kwenye hiyo baraka ambayo Mungu aliwahi kukubariki nayo hautakufa. Tunakuwish uwe sehemu ya Let's Show Love family, kwa sababu hii ni familia ya watu ambao wako tayari kutoa kitu kwa ajili ya wenzao, wanaweza kufanya kitu kwa ajili ya maisha ya mtu mwingine. Ndio watu ambao tunazungumza kwenye hii familia. Kwa hiyo ni familia ya watu ambao sio wa dhehebu moja, sio wa chama kimoja, sio wa nchi moja, popote pale mtu alipo. Kama utaona this time kuna mdada yuko Marekani akasema, Masanja, mimi naomba ninunue kilo 20 niweze kusupport. Nikamwambia wewe, kuna mtu amenunua kilo 1, kuna mtu amenunua kilo 2 za mchele, akasema mimi pia naomba nisupport. Nikasema sawa. Kwa hiyo unaweza ukaona mtu ambapo anaweza kuguswa na hiyo hela ambayo wengine wangeiona ndogo. Ni kweli ni ndogo, lakini umesikia wale watoto pale wanapotuambia historia yao. Nikwambia kwa siku anatumia nauli ya 61,000, na wakisema na moja maana kuna buku liko hapo 61,000, kuna 61,000, 1000 iko. Kwa hiyo hiyo buku ambayo mtu ungeichukulia poa, kwa wale watoto ni msaada kabisa kwenye maisha yao.
Sawa. Usidharau kile ambacho unacho, na zaidi kwamba chochote ambacho unacho, inawezekana una nguo mbili, una mashati mawili uyatumii, leta, hata kama ni moja leta. Hayo inawezekana akapatikana mtu ambaye anaweza akafit na mambo mengine yakaendelea. So usikidharau kile ambacho unacho. 500 ni hela kubwa sana, inaweza kupush na kwenda kuongeza budget. Mfano tungekuwa na 60,500, maana yake ikiongeza 500 ndio inakuwa 61,000 ile nauli ya wanafunzi.
Right. Yeah.
Neno lako la mwisho sasa, kwa sababu leo tunazungumzia sana hii LSL, Let's Show Love. Neno lako la mwisho kwa Watanzania ambao wanakutazama wewe kama pastor.
Okay, sio neno la mwisho kwa ya Sifi.
Lakini tuseme tu neno ambalo tutafungia kipindi, sio maana?
Yeah, tutafungia kipindi, yes.
Okay, niseme hivi jamani, karibuni kwenye familia hii hapa ya upendo. Hii familia kama ambavyo nimesema awali haina mwenyewe. Wewe na mimi tunaweza kufanya kitu kwa ajili ya mtu, na you never know. Inawezekana hao watu tunaowafanyia hivyo ni ndugu zako, lakini hujawahi kutambulishwa nao. Kwa sababu kama ni watoto yatima hawana wazazi na wazazi wao hawakuwahi kukupa habari kuhusu hao watoto, unajuaje kama hao watoto sio watoto wa babako? Kwa sababu hawana baba. Lakini ukweli ni kwamba hawana baba, alafu hawakuja kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yaani alikuweko mtu fulani alikutana na mke wake sehemu, wakawapata wale watoto, kwa sababu wale watoto sio wote walikuwa na baba, babao wakafa. No, kuna watu hawajijui, yani wameokotwa watoto wako kwenye hivyo vituo. Kwa hiyo ninachotaka kusema, tunapowasaidia tunawasaidia tukiwa tunamaanisha kwamba wale ni watoto kama ambavyo watoto wetu wako. Lakini pia tunawasaidia sio kwa sababu ni matajiri tuna uwezo wa kusaidia, tunasaidia kwa sababu ya upendo, kwa sababu ya kuisupport pia jamii yetu. Kwa sababu najaribu kujiuliza kama kila mtu akikataa, yule dada hana uwezo wa kile kituo, hana uwezo peke yake. Amesema kabisa mimi nawategemea watu wote, tukatae wale watoto wote mia ngapi aliyosema sijui 300, 200, Wale wote ambao, kwa hiyo pale dada hana uwezo, watoto 200 hamna mtu wa kuwasaidia, wanaingia mtaani.
200.
Jiulize, tunatengeneza mkoa wenye type ya watu gani? Maanake hao watoto watakapoingia mtaani nini kitakachotokea? Unawapa miaka 10 mbele umri ule, jiulize, hawana msaada, hawana baba, hawana mama, hamna mtu wa kuwajali. Tunatengeneza taifa la namna gani? Ndio maana leo tunakaga kujaribu kufight na vitu ambavyo msingi tu ndio ambao haukukaa sawa sawa. Unaelewa?
Yes.
Leo tukipita barabarani, watu wangapi wanaona watu wanajiuza? Na unajifanya unajishika hadi kichwa, no, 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 that's too much. Hatujawahi kuwauliza wale watu walitoka wapi. Unakutana na vijana wadogo wadogo wanaiba vikundi. Zamani kulikuwa na wale wanaitwa panyarodi wale. Wale watoto wale wanavamia wanaiba jijiji. Tukawa tunajiuliza maswali ya rahisi, wanatoka wapi watoto? Wale watoto wameshuka? No, hawa wana wazazi. Lakini hawakuwahi kulelewa, hawakuwahi kufeel ule upendo kwa sababu watu waliwafanyia vibaya. The end of day hakuna mtu aliyekuwa anawaheshimu, wakaingia mtaani na hasira zile zile. Si umeelewa? Nimejifunza kitu kwa yule dada wakati ananiambia yale yote aliyofanyiwa, halafu ile neema aliyoipata ya kusaidiwa ndio imempelekea kufanya yale aliyofanya. Lakini kama yule dada angeachwa na ile hasira ya mateso aliyopitia ya kudhalilishwa, kupigwa akiwa hana nguo na mawaya ya pasi, alafu aachwe mtaani, jiulize yule dada angekuwaje leo mtaani? Na pengine tukimkuta mtaani tungeweza kumhukumu tu kutokana na kile tunachomuona nacho mtaani. Hatujui background kama huyu dada aliwahi kupita kwenye 1 2 3. Kwa hiyo niwatie moyo watu wanaotusikiliza na kutuangalia saizi kwamba tunaweza kufanya kitu kwa ajili ya jamii yetu, kwa sababu kwa kufanya hivyo utakuwa umeonyesha upendo, lakini hiyo ni sadaka mbele za Mungu na haitakaa ipotee, kwa sababu haujaitoa kibola mradi, umeitoa ukiwa na kusudi la kusaidia mtoto ambaye umemkuta sehemu yenye uhitaji au mgonjwa au muhitaji. Kwa hiyo Mungu akubariki sana utakapoenda kufanya kitu cha namna hiyo. Ni maombi yangu Mungu aikumbuke sadaka yako isipotee. Amina.
Nimewaza nikafikiria LSL Let's Show Love. Inawezekana baadaye kwa malengo ya baadaye ikawa na kituo chake cha kulea hawa watoto wenye uhitaji.
Sijui kutokana na hayo unayoniuliza sasa hivi, kwa sababu plani tulionayo kwa sasa ni kuwasaidia wenzetu wenye uhitaji. Na kama ambavyo unajua Mungu aliyeruhusu maono haya, kama atatuongezea idea nyingine kwa ajili hiyo kulingana na uhitaji, leo sijui. Lakini so far tulichonacho tunasema tunahitaji kwenda kufanya kitu kwa ajili ya watu. Kwa hiyo mtu ana nguo like mwezi ujao tutajua wapi tunaenda. Kwa hiyo mtu mwenye nguo, mtu mwenye chakula, una nini, nadhani kinaweza kusaidia, njoo tufanye hivyo, njoo tushirikiane, tuwapelekee hao watoto. Na sio tu kwa kutupa sisi tupeleke, njoo nacho we mwenyewe, alafu tujiunge pamoja twende tupeleke. Kwa sababu sometimes kuna watu wanawaza tu sasa, hii labda itakuwa ni deal, washikaji watakuwa wanapiga deal hapo, tuwape hela, alafu washikaji kesho tuone wanapush gari kali. Kama gari kali tunaendesha so far bila hata kuwa na idea ya hii hapa ya Let's Show Love. Si unaelewa? Kwa hiyo sio issue ya kutaka kupiga hela, ni issue tu ya kusaidia. Kwa hiyo wewe ambaye unatamani kufanya kitu lakini unawaza kichwani kwamba inawezekana washikaji wanatafuta hela, beba hiyo hela kama ilivyo, alafu uje siku ya tukio tujiunge kama ambavyo leo tumeenda na watu wengine, twende tukawasaidie watu. Hiyo itasaidia sana ku make sure kila mtu ana amani na hichi kitu tunachokifanya, lakini zaidi ya yote tutakuwa umefanya sehemu sawa sawa. Mungu akubariki sana.
Kwa hiyo tutarajia tena kila mwisho wa mwezi, kila Ijumaa mwisho wa mwezi.
Kila mwisho, kama Mungu aishivyo, kila mwisho wa mwezi, kila mwisho wa mwezi.
Okay.
Yaani hiyo si Masanja awepo asiwepo. Hii idea tunamwamini Mungu kama itakuwa kila mwisho wa mwezi, kwa sababu ninachoamini leo nikipanda idea, leo unaona tumeenda timu nzima na ya Masanja TV na Masanja Rice tumeenda pale.
Haya ndiyo maono yangu. Kwa hiyo nikisema hivi maana yake nasema maono ambayo kila mtu anayasikia, kama ofisi kila mtu anajua. Kwa hiyo Masanja akisafiri hayupo, Masanja amekufa hayupo, hii idea haiwezi kufa kwa sababu haitegemei nguvu yako, unaelewa? Inategemea nguvu ya vile ambavyo tumevipanda kwenda kufanikisha hili tukio. Sijui kama unaelewa.
Sawa sawa. Sawa.
Kwa hiyo ni idea endelevu, yani kama Mungu aishivyo, kila mwisho wa mwezi tutakuwa tunafanya hivi kwenye vituo tofauti tofauti, kwenye wahitaji tofauti tofauti. Uwe wewe unafanya au hufanyi, si tutafanya, lakini tunatamani tufanye kama familia ambayo iko tayari kwa ajili ya kuonyesha upendo. Yeah.
Yes, tuko tayari kuhakikisha tunaonyesha upendo kwa Watanzania, lakini kwa watu wote ambao wako nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni Masanja TV. Nikukumbushe tu unaweza kutucheck moja kwa moja kwenye mitandao yetu ya kijamii, tukianza na Instagram kama Masanja__TV, lakini pia unaweza kutucheck Facebook kama Masanja TV pamoja na Twitter, bila kusahau hapa YouTube. Ila kubwa zaidi kuna hiko kikengele hapo. Tafadhali sana, chonde chonde unakiklik ili kuweza kupata ama kupata uhakika wa kupata notification zote zinazokuwa tunapokuwa tunaweka video ama kukuletea habari yoyote iliyo njema kwako. Nikukumbushe tena, kila Ijumaa mwisho wa mwezi tutakuwa tukikutana pamoja kama familia, ama kila mwisho wa mwezi tutakuwa tukikutana kama familia kuweza kuhakikisha tunaenda kuonyesha upendo. Inaitwa LSL, Let's Show Love. Tunakwenda ku show love kwa ndugu zetu ambao wako kwenye mazingira magumu. Jina langu mimi naitwa Maurice Mang'una, nilikuwa na bilionea, tena huyu ni trillionaire, big boss mwenyewe.
Kabisa. Hamna zaidi ya hiyo trillionaire.
Trillionaire labda filionea.
Okay.
Yeah.
Itafutwe kubwa. I wish.
Itafute kubwa.
Yeah. I wish.
Sasa T T T T Z si ndio mwisho zilionea eti.
Yani yeah, of course kama itakuwa ni herufi B alafu T, maana yake kuna W, kuna hadi Z. Kwa hiyo tuanzie hiyo basi.
Kuna Z ambayo ndio ya mwisho. Basi zilionea.
Yeah.
Masanja mwenyewe mkandamizaji Emmanuel Mgaya, Street Buster. So unajua akioga kwenye mambo ya kuhubiri hayukogo hivi. Pako kama wote. Mimi kufikia hapa sina la ziada. Kubwa zaidi, endelea kukaa na Masanja TV, kuna vitu vizuri vinakuja mwaka huu na tumekuandalia mambo yaliyo bora kabisa. Na nikutakie sikukuu njema ya Pasaka na Mungu akubariki sana. Kwa pamoja tunasema bye bye.
Masanja Television, we do gospel.